Beirut imekuwa katika wakati mgumu haswa katika kipindi cha saa 24 kutokana na mashambulizi mawili ya anga ya Israel yaliyoua takribani watu 23 na kuwajeruhi wengine 117 usiku wa kuamkia leo Ijumaa katika shambulio la nadra kwenye maeneo mawili ya katikati mwa mji mkuu huo wa Lebanon. Mashambulio hayo katika miji ya Ras al-Naba na Nuwairi yamesambaratisha majengo kadhaa, huku ikiripotiwa kuwa mashambulizi hayo ya anga yalikuwa yakimlenga afisa mkuu wa Hezbollah Wafik Safa. Vyanzo vimeliambia shirika la habari la Sky News Arabia leo Ijumaa kuwa Wafik Safa, afisa mkuu wa usalama na kisiasa wa kundi hilo, amejeruhiwa vibaya na yuko katika hali mbaya kufuatia mashambulizi mabaya ya anga ya Israel yaliyolenga majengo mawili katika maeneo ya Burj Abi Haidar. Hata hivyo, televisheni inayomilikiwa na kundi la Hezbollah ya Al-Manar imeripoti kuwa Safa hakuwamo katika jengo lolote kwa wakati huo. Mbunge mmoja wa Hezbollah, Amin Sheri, ameiambia Al-Manar kuwa hakukuwa na viongozi katika maeneo mawili yaliyolengwa katika mji mkuu wa Beirut na Safa hakuwamo katika jengo lolote wakati huo, lakini alijeruhiwa vibaya wakati wa mashambulizi ya anga ya Israel baada ya kuteleza na kuangukia katika jengo lililo mbali na majengo hayo mawili. Kutokana na kudorola kwa usalama, waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameutaka Umoja wa Mataifa kupitisha azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano mara moja kati ya Israeli na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran. Leo Ijumaa, Mikati amewaambia waandishi wa habari kuwa Wizara ya Mambo ya Nje inaliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano kamili na kwa mara moja, na kwamba serikali yake inataka vikosi vya jeshi la Lebanon na vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa pekee kusalia kusini mwa nchi hiyo. Shambulio hilo la anga la Israeli limekuwa shambulio baya zaidi katika eneo la katikati mwa Beirut katika kipindi cha mwaka mmoja wa vita, na kupiga majengo mawili ya makazi katika vitongoji ambavyo vimefurika watu waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya Israeli. Mashambulizi ya Alhamisi usiku yalikuja wakati Israeli ikiongeza nguvu kwenye kampeni yake dhidi ya Hezbollah kwa mashambulizi ya anga na ardhini baada ya mwaka mmoja wa kurushiana risasi kati ya wapinzani hao wawili. Katika kitongoji cha Burj Abi Haidar huko Beirut, wanachama wa ulinzi wa raia na wafanyikazi wa manispaa wameendelea kufukua vifusi ili kujaribu kuwanasua watu walionasa kwenye jengo la ghorofa tatu lililoangushwa na shambulio la Alhamisi usiku. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.